Mzee, angalia.
Unaona hii?
Eh, nimeona.
Hii.
Eh.
Kwanza shika. Shikilia.
Nishikilie.
Shikilia. Unaona hii?
Eh.
Shikilia.
Eh.
Hii usikuwe na uoga.
Eh.
Mimi ni mzee Amos.
Eh, wewe pia tishika mkataba ni yangu mimi ni Nunduman.
Mimi ni mzee Amos. Na unaona huyo Shakira?
Na hakuna siku eh.
Shakira utamuona tena. Kama ni Shakira tu, mimi mzee Amos nimeenda kwingi.
Ai sasa. Eh, eh. Eh.
Nimeenda mbali, nikapikwa, nikaiva, nikatokea.
Serikali ni yako. Serikali ni yako. Ehe. Ehe.
Na mimi ni Amos, mfalme wa huu msitu.
Namna hii.
Na hakuna chochote kiwezacho kutendeka katika msitu.
Kabisa. Eh. Wewe.
Sikiliza.
Hii msitu pia siku hizi umeanza kuwa na kukurukakara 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 mpaka nashindwanga. Hii sasa ndio njia ya kutokea wapi na hii njia ya kutokea wapi? Unashindanga tu unajiuliza maswali. Unajiita kama mkutano, leo unajiuliza. Unajiita kama mkutano, wakati unaita mkutano hakuna wageni wanakuja, unaamua kusolve wewe mwenyewe. Mtu aliachilia. Mtu aliachilia. Sijui hao watu wenye wanapataga confidence kukunia kwa msitu wanakuanga wanafikiria nini? Mtu anapata tu confidence ya kutoa tu nguo na kufanya ile kitu tu. Jaribu kupata mtu mwenye anaweza fanyako ku. Yule rais wanaanza sasa. Huyu ni rais aliyepiga magoti akiimba katika kanisani, akitoa pesa kanisani, akaazimia.
Sasa Na wanatoa mita hiyo wakati.
Lakini hapana, mtafutaji achoki. Ipo siku nitakuja tu pale. Watu wanasemaga ya kwamba ati mtu ati masikini akipata matako lia mbwata, masikini akipata matako lia mbwata. Sasa nashangaanga siku gani matako yangu itakuja lia mbwata. Ndio naona hata masikini siku hizi wamekuwa wachache sana. Mimi peke yangu ndio nimebaki kwa hii msitu kwanza, umasikini mingi mingi, miaka haina maana, haina mbele na nyuma. Nimekaa mahali mpaka manguo zote zinararuka. Kaa tu kabisa. Hata mwanafunzi akikaa shuleni unaonanga, ukitaka kujua mwanafunzi amesoma sana na amekuja amekuwa qualified kwa kuandika kitabu, unaangalianga hapo kwa matako, unapata kamera ruka kidogo hapo, unajua huyu mtoto alikaa kuanzia nursery kwa benchi mpaka class 8. Hakuna hata mtu anaweza pitaka hapa nikamfanyia ile kitu, nikamnyang'anyaka hata na simu.
Msitu Amos. Hii dunia ni ngumu, lakini sisi tutaipasua tu. Ikiwa guruneti, ikiwa tengeneza guruneti za kubomoa miamba mpaka zikabomoka, hakuna kitu kiko ngumu. Hii ulimwengu tu ni bora ujijue vile umejipanga kifedha. Na tena kwani msitu iko na wengine? We kijana, we hebu kuja hapa.
Nimesikia sauti, nimesikia tu sauti kama ya mzee, nikasema ai, na huyu mzee anaweza kuwa ni mzee mwenye najua.
Unafanya
Ndio sababu nikasema wacha nipige reverse kwanza. Unajua hata ndege zinakuanga na gia reverse. Hakuna siku yenye binadamu atakosa gia reverse. Sasa ndio hata pia mimi ndio nilikuwa nafikiria mzee atapatikana saa ngapi ili nifanye nini?
wewe
Tukue. Unajua mzee wewe ni mzee wangu kuanzia kitambo.
kijana, we sikiliza bwana.
Mimi sio kijana, kilicho ndani mwangu ndio kizee mzee.
Wewe hebu nikuangalie vizuri. Hebu
Ni nundu man, kwani ujuange nundu man? Mzee? Ni nundu man, kwani ujuange nundu man?
kumbe Nundumani Omari.
Eh?
Nundumani Omari.
Si ndio?
Ule wa Omari.
Ndio huyo, ndio huyo.
Si sasa mimi nimepona jamani. Najua nimejaribu kutafuta huyo Nunduman.
Mzee. Eh,
Nunduman nimejaribu kile niwezalo ili nipate huyu Nunduman.
eh, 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 eh. Asante. Sasa wanasema kilicho eh?
Na nimefurahi. Ulikuwa unaenda wapi sasa? Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa tuko pilika pilika na kuteka network ya Airtel, Safaricom yote booster na changanya inakuwa juu ya moto.
Lakini ujinga wako ni moja. Ati ni kusema ndege iko kwa hewa inakuanga na reverse. Ndege gani umewahi kuona ikipiga reverse katika hewa? Wewe hiyo masomo ulisoma hii ya mnasema ya teknolojia itawapoteza nyinyi.
Mzee, mzee, acha nikwambie, acha nikwambie mzee. Half a seat, half a seat, half a.
Sikiliza Nunduman.
Ulisema niko
Naona Nunduman.
Ehe baba.
Unajua wakati nilikuona ukiwa na Omari, nilishangaa.
Eh,
Nikasema Nunduman hajajua mimi siku hizi nimekuwa ndonga.
ndonga ndio ndonga ndio ndonga.
Ndonga. Yaani mzee Kichele.
Mzee Kichele.
Bwana.
Unausanga mchele siku hizi?
La sikuje uone vile nitakupatia kichele basi. Sikuje utaiona hiyo nakwambia.
Kwa supermarket gani mzee? Niambie tu imeandikwa.
Sikiliza, kwani supermarket ni mimi bwana. Unangojea supermarket gani? Nimesimama hapa. Hatuna ngojea supermarket. Unafikiria supermarket ni ile jengo peke yake?
Ai, nili mzee
Hapa kuna magari, hapa kuna manyumba, hapa kuna mashamba, hapa kuna donge nono.
ehe. Eh, eh.
Ile hujawahi ona hakika. Kama utakubali ile neno nitakwambia leo hii.
Lakini mzee, nikuulize swali kidogo. Watu wenye wako na mandonga na si wanakuanga na wanalea vitambi kidogo mzee. Kitambi ulimeza ama ulikula gunia?
Hapana, sikiliza.
Eh, eh, eh.
Vitambi wanalea vitambi.
Eh, ah,
Hizo vitambi zinalewa, zinakwanga zimezaliwa na nani?
sio kulewa, kulea, kulea mzee.
Kulea.
Uko na meno yako kwa mdomo.
Na sasa wewe unafikiria mtu analea? Wewe unazalea kitambi wewe? Wewe mtu wa aina gani? Kiswahili gani unanitumia? Kitambi ni unono wa mwili na utajiri bwana.
Kwa hivyo
Sio kusema ati unalea. Unalea nini? Kwani unabeba mimba ya nani ule?
uko na pesa.
Sikiliza. Kile kitu ambacho nilikuwa nataka tuelewane.
Eh, eh.
Nunduman.
Songa karibu.
Na kwani ungo tu na ile wasiwasi ulikuwa nao wakati ulikuwa kwa Omari Nunduman?
Hapana, si ati wasiwasi.
Sikiliza, kaa kidogo. Kaa kidogo nikuelezee.
Wewe ndio mwenye nyumba. Ni half a seat.
Hapana, mwenye nyumba nani? Mimi ndio nimekupata. Wewe unaweza kunitishia hapa bwana.
Mimi siwezi kutishia mzee. Siwezi kukutishia.
Sikiliza, wewe kaa chini, wewe ni mtoto mdogo bwana.
Na siku hizi mzee.
Nataka kuongea.
Mzee.
Kaa chini, siku hizi nini?
Asante.
Siku hizi mambo yako bana. Hebu kaa nikuelezee bwana, nikujenge.
Asante.
Sikiliza Nunduman.
Eh.
Kaa chini bwana. Na unaongelesha na wewe unanikalia on your marks.
Mzee, mjadala ni ya vita.
Kwani wewe uko hapa kwa relay, uko hapa Olympic. Unataka kutoroka?
Mjadala ni ya vita ama ya kujadiliana mzee?
Ukitaka pia unaweza ondoka tu.
Siondoke, nilikuwa nakutafuta wewe muda mrefu.
Waacha maneno ya kunitafuta na hiyo ujinga uko nacho, unasema ati ndege zinapiga river, ati ziko na rivers huko kwa hewa.
Haya papa, sawa papa, papa. Weka weka matifari chini mzee bwana.
Unasikia? Nunduma. Wewe ndio unanioda, mimi ndio nakuoda.
Wewe ndo unanioda, mimi nakuambia tu.
Sikiliza.
Si mimi nakuambia mzee, nakuambia tu. Haya angalia mzee. Angalia.
We, hii kichwa yako bado iko na ujinga. Hebu nisikie nikikuongelesha bwana, mbona usinilezi.
Haina ujinga. Ndio mzee. Sasa niko chini ya miguu yako.
Sikiliza.
Eh.
Mimi nataka
Eh. Eh.
hata nimefurahi sana kukupata kwa msitu.
Ah,
Sikuwa na hoja kwamba nitapata mtu. Na lakini vile nimekupata, ninaona nitakuwa na usaidizi fulani kutoka kwako.
eh. Yes. Kabisa.
Na ningependa sana
Mzee uchoki kusimama kufanya hivyo.
Kwani nafanya nini?
Ah, ah, oh, wewe unakuwa umekula mazoezi, umekula.
Kwani niko nini? Nafanya nini wewe? Nafanya nini? Ah, wewe unaona nafanya nini? Wewe kama vile nimechuchumaa nafanya nini?
Ah, si ndio sasa
Wewe kalia, ndio sababu nilikwambia ukalie kwa sababu najua unaweza toa hewa mbaya hapa.
Oh,
Na sitaki unitolee hewa mbaya.
break for you.
Break free.
Break wanasema breakthrough, breakthrough.
Wewe. Wacha kuongeza ujinga, wacha kuongeza ujinga. Sasa kile kitu mimi nataka ni hii.
Umefulama back, ndio sababu nakuambia ukae chini, umefulama back mzee. Umefulama back.
Nikuachie
Hapana, mzee angalia, mzee angalia. Angalia, kuja kwanza tuongee. Ulikuwa na neno mzuri. Pia mimi niko na yale ambayo yananisumbuanga mzee. Ndio sababu nimetaka tu tukae chini tena nikuambie.
nakuuliza, ulirogewa compact kwa tumbo yako inaongea tu hata inyamazi.
Atikurogewa compound.
Ah, nyamaza ama nikutandike.
Aya, sawa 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 mzee.
Wewe bwana,
Sawa mzee. Ah, niko chini ya miguu yako.
kile kitu ambacho mimi nataka, nina kazi nataka unifanyie Nunduman. Na hii kazi haufanyi tu kwa sababu tu ya kufanya, ni watu kusaidiana.
Yes. Wewe unisaidia, mimi nikusaidie.
Kwa sababu najua kule kwa Omari, najua hiyo ni jangwa.
Jitilia tano, achilia 10.
Huko si ni jangwa bwana.
Huko ni Jangu.
Huko hata hakuna kitu.
Huko ni Bangkok kote.
Wewe umewahi kuona kwa jangwa kama kuna mmea? Kwa jangwa kuna mmea inameanga kweli? Kwa pahali iko changarawe kuna kitu kinamea?
Ah.
Hakuna kitu inamea.
Mzee.
Mtu ambaye hata mbele wala nyuma. Na hata wale
Sasa network inaanza kushika.
hata ana mbele wala nyuma. Na mimi vile nimempima
Yani mbele na nyuma inafanana.
ni mbele na nyuma, ni kama ile kale kamdudu kanaendanga mbele na nyuma, reverse na forward.
Inaitwaje kwa Kiswahili?
Kinaitwa sijui kana
Watu wa watu wa watu wa watu wa watu wa
kinaitwa earthworm. Earthworm. Hapana, wewe nawe unaleta mambo, sikiliza.
ni akili ya kuzaliwa tu wala nyuma.
Hana mbele wala nyuma. Najua hawezi nitoshea. Mimi nimejenga empire. Niko na uwezo wangu. Unajua tuliwachana na Madam Lucy. Tuliwachana naye. Madam Lucy alinifanya kama mtoto wake. Mimi nikaona hiyo ujinga niwachane naye, nikasema kazi yake nikatupilia mbali.
Mako mako mako. Mzee.
Sasa mimi nikaamua kujifanyia kivyangu.
Basi mzee, pia wewe ulifanya vizuri. Ulifanya vizuri.
Na wewe.
Unajua wanasemanga mtu kujisimamia.
Na wewe bado ukali tu Omari tangu siku hizo zote.
Ah, cha, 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 mzee.
Na hata mimi naweza kuhesabu mbafu yako.
Usikiza, usihesabu mbavu.
Angalia mbafu, angalia, wakati mtu anaweza ona 1 2 3, karibu niteremke ile ya chini, kwa sababu umekondeshwa na kazi na hakuna pesa ya kufanya ujisikie uko sawa.
2 3 4. 4. Asante mzee, asante. Ndio sababu nakuita wewe ni ndonga. Ni ndonga.
Sasa nataka nifanye hivi. Tangu tuwachane na Madam Lucy, amekuwa mdaku wa kuchapa wafanyikazi wangu, na hata wengine anawatumia mambo zingine zinawabadilisha, zinawafanya wawe vitu zingine, na hata kuniasi kwa kazi. Na mimi nataka watu kama nyinyi, mtu kama wewe, na tukipata na mwingine hivi, mtu wenye bidii na mtu ambaye pia tutamtumikia kwa hali hiyo, tuangamize Madam Lucy. Tunataka tumtoe katika hii biashara yetu.
Ba, sasa mzee
Unajua hii biashara bwana imerudi chini sana kwa ajili yake.
umefika mahali pazuri mzee, umefika mahali pazuri.
Umeona hii biashara imerudi chini.
Umefika mahali pazuri. Umepanga maneno ukapanga ukateremsha ukapangua tena. Ukapanga ukateremsha, mimi nakusikiza tu, si ndio? Unajua akili inakuanga mahali. Na wanasema ukitoka kwenu wacha huko akili ya nyumbani, akili utapata huko kwa msitu.
Na kwani ukiwacha akili nyumbani na hawa ndio walikulea, utaendaje kujenga akili kwa wengine wale hujui?
Akili yenye utakuwa unatumia ni ya mama na baba. Unataka kutoka nyumbani na akili mama wabaki bure.
Hapana, ile kitu sisi huwa tunafanya, akili ya baba tunawacha na mama nyumbani, tunakuja tunaongeza ya ujuzi ya wazee, ile ambayo ukitembea watu wanakuona ukiwa two face, wanakuona wewe wa kawaida, wanakuona wewe mnyama, wanakuona wewe kitu ingine
Bas. Bas. Mzee wangu, mzee wangu. Taratibu, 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 taratibu. Mwili ilitengenezwa na udongo.
Na kweli umekonda sana. Pole pole. Unajua hizi, unajua mbafu zinaguzana hata hazina nyama ya kuzuia isiziguzane.
Ukifanya fanya hivi inaweza kunjika. Ni ukweli mzee. Sasa mzee, mimi nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja mzee.
Sasa Kitu gani tena hiyo Nundu? Wewe kwani wewe umeanza biashara hizo?
Kitu tu kimoja mzee. Na mimi napendanga kitu alafu uongee polepole mtu asisikie, unasikia? Unajua hii msitu inakuanga na pirika pirika mingi.
Niongee pole pole. Kwani unataka niongeje?
Taratibu tu. Uongee tu polepole hata kama unaona ni ngumu, weka Bluetooth kwa mdomo alafu nitumie device mimi ni connect. Mzee, angalia. Mzee.
Kuja kwanza, kuja kwanza nikuambie. Sasa nilikuwa nataka mzee.
Umesema niongee pole pole, wacha sasa niweke hii ndio pengine nisiongee watu wasikie.
Basi. Kumbe unakanga na Bluetooth. Mimi sijuangi. Hiyo ni
Hii ni remote.
Hii inakuanga walking control. Hii inakuanga walking control. Yaani speaking control.
Sasa Sasa nitaongea pole pole.
Basi, basi. Nilikuwa Sawa sawa. Unajua mkubwa anatishianga mdogo. Najua kwamba aka kakitu haka, unaona aka kamawe kanajenganga korofa watu 30 wanakaa ndani, si ndio? Si ni kadogo? Sasa mimi ni kama aka kitu. Mimi ni mkubwa kukuliko. Sikudanganyi.
Sasa hiyo ndio story ndio unataka kunijenga nayo?
Ai! Sasa ndio nitakwambia.
Ati kuniambia wewe ni mkubwa kuniliko.
Mawazo kimawazo.
Kimawazo nini? Kwani hii kichwa yako ni mbili na mimi yangu ni moja? Wacha kujifanya bwana. Wewe uko na kichwa moja na mimi ni kichwa moja.
Asante mzee, asante.
Kwani mbona unasema ati wewe uko na akili kuniliko?
Sasa kuna kitu nataka.
Kwani uko na double decker kwa kichwa yako? Mimi sina double decker.
Tena TV double
Wewe uko mjinga sana bwana. Wewe hebu tumalize biashara tuende.
Mzee, angalia, kitu naweza kukuambia tu ni kitu kimoja mzee.
Nina
Matusi ya kiheshima wachanga. Mtusi, unanitusi na unanipea heshima. Unanitusi, matusi ya kiheshima wachanga. Sasa mimi kama Nundu man, nataka nikuambie kitu, si ndio? Kuna kitu inanisumbua kwa hii msitu.
Kitu gani?
Kuna kashetani kingine kako kwa hii msitu.
Ati wewe ni shetani?
Hapana. Kuna kashetani kako kwa hii msitu.
Hapa.
Na ninajua uko na nguvu.
Hapa, hapa.
Wewe uko na nguvu zaidi. Sasa wewe uko na nguvu. Sasa nilikuwa nataka unisaidie kitu. Kuna kashetani kingine kaka hapa kanaitwa Shakira. Kanaitwa Shakira. Hey,
Huyu naye ni yupi? Shakira.
Shakira. Mzee, habari ndio hiyo.
Shakira. Huyu hawa si wale majini za kutoka pwani?
Mzee, wacha nikuambie. Kuna vitu vinatengenezwanga na kuna vitu vinaundwa, kuna vitu vinaumbwa. Vitu vitatu tofauti.
Haya. Wale unasikianga wanawake majini majini hivi?
Si wanawake majini, nimekuambia kashetani.
Shetani gani anaitwa Shakira wewe? Shetani hana jina ingine. Shetani ni shetani. Hakuna shetani na jina ingine ya Shakira. Shakira ni jina la mwanadamu wewe. Wewe unasema shetani anaitwa Shakira. Shakira gani? Shetani gani wewe ulisikia anaitwa Shakira?
Basi. Hapo ndio sababu nimekuambia Mungu alikuleta kwa hii msitu akaniweka karibu na wewe ili tusaidiane mawazo.
Sasa eleza.
Sasa ndio nilikuwa nasema.
Yaani eleza Shakira ni nini?
Sasa ndio nilikuwa nataka tusaidiane.
Shakira ni nini?
Angalia tusaidiane. Shakira ni kapepo kingine.
Kapepo? Kama ni pepo si nimeenda.
Kanaitwa. Wewe najua uko na nguvu. Uko na nguvu.
Hapana, kama ni pepo, pepo si imeenda.
Si upepo mzee.
Si upepo unaendanga na ukienda.
Ai, mzee. Nimekuambia network yako ikanga chonjo. Wacha kutumia Airtel na Orange. Wacha kutumia network ya Orange na Airtel. Dunga Safaricom Mama Fiber. Utapata network venye nakwambia. Sasa nakwambia Shakira ni pepo fulani. Na najua uko na nguvu kuniliko hata, si ndio? Naamini ndio sababu nimesemanga nikipatana na mzee Amos atanisaidia shida zangu zote zenye niko nazo.
Hapo ni sawa, hapo ni sawa.
Sasa mimi kama binadamu wa kawaida amenishinda akili.
Hebu kuja, hebu kuja. Hebu kuja kidogo. Sasa umekuja katika hii hali mimi nataka. Sasa unaona mimi kwa upande ile ingine nina shida ya Madam Lucy.
Madam Lucy.
Madam Lucy amejaribu kuharibu biashara yangu na hata wale wafanyikazi wangu wengine amejaribu kuwapindua akili kwa zile nguvu. Kuna kitu kingine hivi kiko na pembe hivi.
Ng'ombe ya msitu
Sijui kama ni ng'ombe ya msitu.
iko na miguu mbili ama nne? Ni miguu mbili.
Hapana.
Iko tuna pembe.
Yuko tu akiwekelea anakuwa kitu kingine. Sasa alibadilisha akaua watu wangu wengine na wengine amewachukua kama wafanyikazi wake. Na mimi nataka niwe na watu ambao hajawaelewa. Unajua Madam Lucy hajui wewe, hajui Omari. Nataka tu unisaidie.
Okay.
Na wewe huyu Shakira ana shida gani na wewe?
Shakira,
Ama ni mmoja wako tuje tumuunganishe kwa kazi?
hapana, wacha nikuambie Shakira shida yake ni moja, si ndio? Nimejaribu kwenda hata kuomba maombi.
Ai, ati unaomba?
Mimi nimejaribu kwenda kufanya hivi tu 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 wapi Shakira?
Wewe unaombanga wewe?
Kuomba pesa, kuomba pesa.
Wewe unasema kupiga mguu chini nini ni si kuomba pesa ni hivi.
Kuomba pesa mzee, kuomba pesa.
Na hii ya kupiga mguu inatokea wapi?
Si ninaita mtu nipeko, nipeko, nipeko.
Hapana, muombaji hapigangi mguu, muombaji anaitisha nisaidieni, nisaidieni.
Oh, sasa nimeomba nisaidiwe. Lakini ikashindikana. Unaona?
Ni nini?
Nataka unisaidie jambo moja, mzee.
Jambo gani moja?
Unajua, wacha nikwambie, mzee. Ukitaka usaidizi, pia mimi niko nataka usaidizi kwako. Alafu Shakira, tukimaliza tu historia ya Shakira papo utakuwa na nguvu times 3. Hizo nguvu zenye uko nazo. Alafu mimi nikienda kwa Madam Lucy huko hivyo, si ndio? Nitakusaidia. Nitakusaidia. Alafu sasa tuanze na huyu Shakira. Tuanze na Shakira.
Tuanze na Shakira.
Tuanze na Shakira. Tukifaulu tu hivi ta.
Na nguvu za Shakira ziko wapi? Unajua kila mtu ako na makao yake ya nguvu zake.
Sasa hapo ndio sababu nimesema wewe uko na nguvu, utaona penye nguvu ziko.
Nguvu zake ziko wapi?
Nguvu zinaonanga penye zingine ziko.
Nguvu mahali ziko. Okay. Sasa kile kitu ambacho tutafanya ni hivi.
Ndio mzee. Nakusikiza kwa hali na mali baba.
Mimi kwanza tuwekane mkataba kwamba utawacha Omari uje ufanye kazi na mimi. Uwache na Omari uungane na mimi tufanye kazi hiyo yote tukiwa pamoja. Kwa sababu kama ungali huko kwa Omari sijakuamini kwamba tutafanya kazi mzuri. Si mtu mzuri, si mtu wa kuaminika. Anaongea hili anabadilika hile. Anaongea hili anatoka kwa hili ana jambo lingine. Si mtu wa kuaminika kabisa.
Mzee.
Sasa mimi nataka tuweke mkataba. Uondoke kwa Omari uje kwangu. Ukisha kuja kwangu ndio sasa
Mzee, acha nikwambie kitu yenye hujui, si ndio? Si unajua Hapana, nilikuwa unajua najikuta nafanya nini, nasongeza mfuko.
Unataka kutoa nini kwa mfuko? Ongea, ongea, ongea.
Nasongeza mfuko.
Masaa inaenda bwana. Hatuna saa ya kuharibu hapa.
Masaa najua. Sasa ndo nakwambia twende polepole. Unajua jambo mzuri natakanga njia ya taratibu polepole, si ndio? Sasa nilikuwa nataka vile umesema mimi nitafuata, lakini to make sure Shakira
Shakira huyo huyo Mimi naitwa Amos.
kazi yake kazi yake. Sasa mzee Amos, angalia, angalia, Angalia mzee Amos.
Mfalme wa hii msitu yote.
Unataka kuanza na mimi? Mzee. African Coronet. Sasa mzee angalia.
Unaona hii?
Nimeona.
Hii. Kwanza shika. Shikilia.
Nishikilie.
Shikilia. Unaona hii? Shikilia. Hii usikuwe na uoga. Mimi ni mzee Amos.
Wewe pia shika mkataba ni yangu Mimi ni Nunduma.
Mimi ni mzee Amos. Na unaona huyo Shakira?
Na hakuna
Shakira utamuona tena. Kama ni Shakira tu, mimi mzee Amos nimeenda kwingi. Nimeenda mbali.
Serikali ni yako.
Nikapikwa, nikaiva, nikatokea.
Serikali ni yako.
Na mimi ni Amos, mfalme wa huu msitu.
Namna hii.
Na hakuna chochote kiwezacho kutendeka katika msitu.
Kabisa. Wewe.
Sikiliza.